Naam, ndugu Waislamu, kwa kumalizia sehemu hii ya kwanza ya ni nani mu'min wa Qur'ani na Sunna, mu'min wa kweli wa Qur'ani na Sunna, kwa sababu kila mtu anadai kwamba yeye eti ni mu'min wa Qur'ani na Sunna. Tutaongeza riwaya nyingine ambayo imo katika kitabu cha Sunani Tirmidhi kilichohakikiwa na Muhammad Nasir ad-Din Al-Albani, kwa kusoma riwaya iliyoko ile ya kwanza tumeshaisoma, riwaya kwamba Umar alikimbiwa na yule shetani, yule mwanamke ambaye alikuwa anapiga dufu. Tuisome riwaya nyingine ambayo ni ya ajabu zaidi, riwaya nambari 3691 ambayo inasema hadathana al-Hasan bin Sabah al-Bazzaru hadathana Zaid bin Hubbab an Kharijah bin Abdullah bin Sulaiman bin Zaid bin Thabit akhbarana Yazid bin Ruman an Urwata an Aisha qalat. Bibi Aisha anatuambia riwaya hii, isikilizeni vizuri. Naam, kana Rasulullah jalisan, mara moja Mtume alikuwa amekaa kitako, fasami'na laghatan wa sauta sibyanin, tukasikia kelele kidogo hivi, makelele mayowe na kelele za watoto. Faqama Rasulullahi, Mtume akasimama. Faidha habashiyatun tazfinu, tukawaona, akawaona watu hawa mahabashi hawa Maethiopia, tazfinu, wanacheza katika michezo yale, wanaimba wanacheza. Naam, wasubianu haulaha, na vijana wadogo wamekaa pembezoni mwao wanawaangalia wale Wahabeshi, na watu weusi hao wanapiga ngoma. Kwa hivyo watoto wamewazunguka wanawaangalia. Faqala ya Aisha, Mtume sasa anamwambia mke wake Bibi Aisha, ya Aisha tu taali fandhuri, njoo na wewe uangalie. Naam, ustarehe, angalia kidogo, watu wanacheza kule na nini na nini, wanaimba, kwa njoo na wewe ujifurahishe kidogo. Bibi Aisha sasa, fajitu, nikaja, fawadha'tu lihyayya ala mankibi Rasulillah, nikaweka uso wangu kwenye mabega, nikaweka kidevu changu au shavu langu kwenye mabega ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Naam, faja'altu anzuru ilaiha ma baina alminkab ila ra'sihi, nikawa naangalia kuangalia wale Wahabeshi wanaoimba na kucheza baina ya mabega ya Mtume na kichwa cha Mtume, yani nimekiweka kichwa changu na mimi naangalia, nimepumzika manake kwenye mabega ya Mtume. Naam, faqala li, Mtume akasema, amma shabi'ta, kwani hujatosheka? Kaangalia muda mrefu, kisha Mtume kamuuliza, hujatosheka? Amma shabi'ti, amma shabi'ti, hujatosheka? Naam, mara mbili Mtume anamwambia Bibi Aisha, hujatosheka bado, ili twende zetu? Qalat faja'altu aqulu, nikawa namwambia Mtume, la, bado sijatosheka, nataka tu niangalie, liandhura manzilati indahu, kuangalia cheo changu kwake yeye Mtume, je, atakubali nikae pale tu? Naam. Idh tala Umar, hapo hapo Umari akatokezea. Sikiliza, faqalat, Bibi Aisha akasema, qalat farfadha an-nasu anha, watu wakaanza kukimbia kuchawanika. Qalat faqala Rasulullah, Mtume akasema, yani watu wanaangalia kila wakati, wako pale wamepumzika, wanaangalia Wahabeshi wanacheza wanaimba. Ati alipotokezea Umar, wallahi hadithi ikiwa ni ngano ya pauko na pakawa, utajua tu wewe, mavumbi ya ikhtilaq, mavumbi ya kutengenezwa. Hii hadithi imetoka katika kiwanda cha hadithi. Ana Mtume anasema katika riwaya hii, inni la anzuru ila shayatini al-insi wal jin, mimi naangalia mashetani wa kijini na watu, kad farru min Umara, wamemkimbia Umar. Subhanallah, mbona Mtume wewe na mke wako na masahaba wengine walikuwa wanatazama eh? Kwa hivyo shayatini al-ins wal jin kad farru min Umar, yani wale watoto waliokimbia wale wote walikuwa ni shetani wa kijini na kibinadamu, walikuwa ni mashetani. Na wewe bwana Mtume ulikuwa umemweka mke wako kutazama. Naam. Kwa hivyo tukiangalia hizi riwaya ambazo ziko katika vitabu hivi vya Ahlusunna wal Jamaa zinaleta mambo ya ajabu na kumdhalilisha Mtume namna kama hii. Hebu angalia, farfadha nnas, watu wote wakashtuka wakaondoka kwa nguvu wakakimbia walipomuona Umar. Sasa subhanallah.
Kwa hivyo Mtume akasema inni la andhura ila shayatini linsi wal jin, mimi naangalia mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu, kad farru min Umar, wote wamekimbia kumkimbia Umar. Qalat Bibi Aisha akasema farajatu, hapo ndio nikatamani mimi kurudi, nikaondoka, nikamwambia Mtume turudi. Sasa ukiwa na filamu kama hii kwamba mashetani hawamkimbii Mtume wanamkimbia Umar, sijui Umar ikawafanya nini. Sahihi, hiyo ni riwaya sahihi. Ni hatari sana. Naam, ni hatari sana. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba imani yenu nyinyi Ahlusunna wal Jamaa juu ya Qur'an al-Karim ni imani za ajabu sana. Naona, kwa sababu mtu ambaye anakimbiwa naona na watu maana mmetengeneza hii riwaya mkafikiria kwamba labda hii riwaya itamnyanyua Omar kuliko watu wote, itamtukuza Omar kuliko watu wote, wakati riwaya hii mumemdhalilisha Omar kiasi kikubwa kwa mujibu wa Qur'an al-Karim, kwa sababu Qur'an al-Karim inasema fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema laiti ingekuwa wewe, fabima rahmatin min Allah, mtume kwa ajili ya rehema za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya rehema zinazotoka Mwenyezi Mungu, linta lahum, umekuwa laini kwao, umekuwa mpole kwao. Mtume ni mpole. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, laiti ingekuwa wewe ni faddan, mwenye mafamba. Naona maana ni hash kwa lugha ya Kiingereza, faddan ni hash, na ghalidha alqalb ni hard of the heart, maana moyo ukiwa mgumu. Ingekuwa wewe naona ni hash, ni mtu mwenye mafamba, fujo, ghalidha alqalb, na moyo mgumu, naona wenye maana vurugu, lanfadhu min hawlik, wangekukimbia wote walioko pamoja na wewe wangekukimbia. Sasa mnamfanya Umar kwamba kama yeye alikuwa ni faddan ghalidha alqalb. Kwa hivyo Umar alikimbiwa si kwa sababu alikuwa na shetani anamkimbia, hapana, kwa sababu alikuwa na sifa hizi faddan ghalidha alqalb, na hii ndio sifa ambayo alikuwa nayo Umar, mpaka maswahaba ameshuhudia kwamba yeye alikuwa ni faddan ghalidha alqalb. Matokeo yake hadithi zenu hizi ambazo mnazitunga kutaka kumdhalilisha mtume na kumtukuza Umar zinampa sifa mbaya Umar, ambayo sifa ambayo imedhihiri katika maisha yake kweli. Kwa hivyo kama walimkimbia si kwa sababu naona shetani anamkimbia, ni kwa sababu wanaogopa, hawataki kuona hii faddan ghalidha alqalb, mtu ambaye ni hash, kila wakati ni fujo na vurugu. Hawapendi mtu fujo na vurugu, watu wanapenda mtu ambaye ni mpole, mtu ambaye ni mstaarabu. Unaona? Kwa hivyo nyinyi wenyewe mmemfanya Umar amekuwa ni faddan ghalidha alqalb, anakimbiwa na watu, si kwa sababu nyingine. Na nitaweka riwaya hapa, msije mkasema kwamba mimi nimemtukana Umar. Hapana, nitaweka riwaya zenu ambazo mmemsifu Umar kwamba yeye ni faddan ghalidha alqalb. Naam. Naam, na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Al-Musannaf cha Ibn Abi Shaiba katika mlango wa majaa fi khilafat Umar, mlango ambao juu ya ukhalifa Umar, juzuu ya 8 ukurasa wa 575 hadithi nambari 5568, ni hadithi ndefu naona, lakini inasema anna Aba Bakrin hina hadharahu almaut, alipojiliwa na mauti Abu Bakari, arsala ila Umara, alimpeleka habari kwa Umar, yastakhlifuhu, kumfanya khalifa. Faqala nnasu, watu wakasema, nani watu hao? Ni masahaba wa Mtume. Wakasema tastakhlifu alaina faddan ghalidha, unamweka khalifa juu yetu mtu ambaye ni faddan, ana nini? Ana fujo, ghalidhan, mwenye ususuavu wa moyo. Walau qad wallaina kana afaddu aghlad. Naam. Fama taqulu lirabbika idha laqitahu, utakapotuwekea khalifa ambaye ni mwenye fujo na mwenye ususuavu wa moyo, utamwambia nini Mola wako Abu Bakari? Wakad istakhlafta alaina Umara, wakati umemweka Umar juu yetu. Qala Abu Bakar, Abu Bakar ndo akasema, abi rabbi tukhawifunani, mnanihofisha Mwenyezi Mungu. Aqul, nitamwambia Allahumma astakhlif alaihim khairu khalqi, nimeweka khalifa mbora wa viumbe vyako. Sasa angalia kama ijma'i ndiyo ambayo mnaiona ndiyo hoja. Ijma'i ya maswahaba inasema kwamba Umar alikuwa ni nani? Faddan ghalidha alqalb. Ili nitaka kuthibitisha tu, msije mkasema nilimtukana Umar wakati nyewe wenyewe ndiyo mliothibitisha haya. Kwa hivyo Umar alipokuwa akikimbiwa kule, akikimbiwa kutokana na sifa hii. Msimtukane mtume wala kumkejeli mtume katika riwaya zenu za kutunga. Tunachokuombeni hapa kwamba mrejee kuiamini Qur'an al-Karim, kwamba mtume alikuwa wa innaka la'ala khulqin adhim, kwamba yeye alikuwa katika tabia zilizotukuka, na kwamba yeye wama yantiqu anil hawa, hasemi kwa matamanio yake, kwa sababu hana shetani, yeye haguswi na shetani yeye. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walaula an thabbatnaka, laiti kama sisi tusingekupa ithbati wewe, naona basi lakad kitta tarkunu ilaihim shay'an qalila, naona ungesehelea kidogo, naona kuwatii hao katika mambo yao maovu, kuonesha kwamba mtume alihifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuachwa hivi hivi tu. Naam, tena akaambiwa fabima rahmatin min Allah, ni rehma ya Mwenyezi Mungu bwana ndio iliyomfanya mtume linta lahum, awe mpole, kama ilivyo katika surati Tauba katika aya kwa bil mu'minina raufur rahim, alikuwa yeye ni raufur rahim bil mu'minin, naona hakuwa faddan ghalidha alqalb. Kwa hivyo hawezi kukimbiwa yeye na watu bwana mtume, naona atakimbiwa yule mtu ambaye ana sifa hizo ambazo ni sifa ambazo ni mbaya kwa mujibu wa Qur'ani al-Karim. Naam, ndugu Waislamu, kwa kumalizia kipengee kingine ambacho tutakisoma hapa ni hadithi nambari 3294 ambayo iko katika kitabu kinachoitwa Sahihi al-Bukhari. Naam, anasema hadathana Ali bin Abdullah hadathana Yaqub bin Ibrahim hadathana Abi an Salih hadathana Ubay an hadathana Abi an Salih an Ibn Shihab. Inaendelea sanadi mpaka inafika kwa Sa'id bin Abi Waqas, anna Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqas akhbarahu anna abahu Sa'ad bin Abi Waqas qala istadhana Umaru ala Rasulillahi, Umar aliomba ruhusa kuingia kwa mtume, wa indahu nisaa'un min Quraish, na alikuwa amekaa pamoja na wanawake wanaotokana na kabila la Quraish, yukallimnahu wa yastakthirnahu aliyat aswatahunna, walikuwa wanazungumza na mtume maneno mengi kadhaa, aliyat aswatahunna, walikuwa wamenyanyua sauti zao. Falamma sta'adhana Umaru, baada ya Umar kuomba kupiga hodi katika nyumba ile ya mtume, qumna yabtadirna alhijaba, wakasimama wanaweka hijabu zao vizuri, wakawa wanavaa hijabu, labda walikuwa hakuvaa hijabu mbele ya mtume. Haya ndio tunayosema sasa, maana unaposema falamma sta'adhana Umaru qumna yabtadirna alhijab, wakasimama wakawa wanatengeneza hijabu zao, wanavaa hijabu zao. I say kuna riwaya nyingine hazifai kabisa hata kusomwa kabisa, kuonesha kwamba hawa wanawake walikuwa wamekaa wanazungumza na mtume, hawana matatizo yote, wananyanyua sauti zao, wanacheka huku na wanazungumza mtume, wako vizuri tu, wako poa tu kama Kiswahili cha leo kinavyozungumza. Lakini alipokuja Umar wakasimama sawa sawa, wakasimama wakajitengeneza hijabu zao, maana wanamuogopa Umar kuliko mtume. Sasa mambo kama haya mnayoyasema nyinyi, tunapata matatizo kweli. Nyinyi mtume wenu ni Muhammad au mtume wenu ni Umar? Faadhana lahu Rasulullah, mtume akampa ruhusa ingie, wa Rasulullah yadhhak, huku mtume anacheka. Yani mtume anacheka, kaona ni ajabu kwamba wale wanawake waliposikia sauti la Umar, sijui sauti hili lilikuwa lina nguvu kiasi gani au linatisha kiasi gani, mpaka kabla ya kuingia wao tayari wanajitengeneza hijabu zao. Aliyekuwa yuko uchi anajitengeneza mbele ya mtume, astaghfirullah astaghfirullah. Kwa hivyo faqala Umar, Umar akasema adhaka Allahu sinnak, Mwenyezi Mungu aendelee kukuchekesha mtume ya Rasulullah. Qala ajibtu min haula, mtume akasema nimestaajabu juu ya hawa wanawake hawa walikuwa pamoja na mimi. Falamma sami'na sautak, waliposikia sauti yako, yani inanuka uvundo wa kutengenezwa hadithi hii. Naona walikuwa pamoja na mimi wanawake, lakini waliposikia sauti yako, ibtadarna alhijaba, wamekimbilia hijabu zao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mashekhe, nyinyi ambao mnasema ni ahlu sunna wal jamaa, kweli ni sunna hii ya mtume kukaa na wanawake wananyanyua sauti zao? Yaani ye mtume aje tukataze sisi wanawake wasinyanyue sauti zao mbele ya wanaume, aseme sauti ya mwanamke ni aura, ni uchi, ni utupu, halafu ye mwenyewe akae na wanawake anapiga soga, wananyanyua sauti zao, hawaambii chochote. Nyinyi mnamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au vipi? Manake au mnamcheza shere tu? Vitabu vyenu vinaandika mambo kama haya, ni senema hii eh? Kwa hivyo mtume anasema, nashangaa ewe Umari, nimekaa na hawa wanawake tunaongea, wananyua sauti zao, tumekuwa poa tu, lakini ulipoingia wewe mchezo kabadilika, wakasimama wakakimbilia hijabu zao. Qala Umar, Umar akasema sasa, yani kama mchezo sinema, fa anta ya Rasulullah unta ahaqa an yahibna, wewe una haki zaidi ya kuogopwa na kuheshimiwa na wanawake hawa. Kama kwamba maana yake anashangaa vipi wanawake wanamheshimu Umar zaidi kuliko mtume. Yani fedheha juu ya fedheha, riwaya kama hizi. Thumma qala ai adawati anfusihinna, Umar akasema enyi maadui wa nafsi zenu. Hati mtu Umar anawaitia, anawaambia ni maadui wa nafsi zao. Mbona mtume hakuambia jambo hilo? Atahibnani wala tahibna Rasulullah, mnaniheshimu mimi wala hamuheshimu mtume Mwenyezi Mungu?
Ajabu gani hii? Kejeli gani hii kwa Mtume? Yaani wanawake wawe na mheshimu Umar zaidi kuliko Mtume. Kejeli gani hii? Qulna naam, wanawake wakasema ndiyo, twakuogopa wewe, twakuheshimu wewe zaidi kuliko Mtume. Subhanallah, hii kejeli imepindukia mipaka hii. Anta afadhu, wakasema wewe ni afadhu, wewe ni una vishindo, una pupa, una fujo, wa aghladh, na moyo wako ni mgumu. Min rasul, kuliko Mtume. Qala Rasulullah, kisha Mtume akasema. Sasa angalia mambo mengine ya ajabu, kama ni sinema ya Kihindi inachezwa hapa na Imamu al-Bukhari. Qala Rasulullah, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, naapa juu ya yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, ma laqiyaka shaitanu qattu salikan fajja illa salaka fajjan ghaira fajjik. Ajabu, ewe Omar, hakukukuta shetani wewe qat daima, salika fajjan, unapita unatembea kwenye njia yoyote ile, illa salaka fajjan ghaira fajjik, isipokuwa shetani basi atapita njia nyingine tu, hatopita kwenye njia yako. La, kwa hivyo hawa wanawake walikuwa ni mashetani, kwa hivyo walipita pamoja na njia ya Mtume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu anasema kwamba hii ni hadithi sahihi. Ajabu sana wallahi, inachekesha, inachekesha sana. Naam. Kwa hivyo huyo ndio Al-Bukhari anatuambia kwamba hadithi hiyo ni sahihi. Naam, hadithi hiyo ni sahihi. Naam. Sasa tuende kwenye riwaya nyingine inshallah, riwaya iliyoko kwenye ukurasa wa 900 kama sikosei, 900, no, riwaya iliyoko ukurasa 906 na 907. Naam. Haya tuiangalie 906 Bukhari huyo, 906 907. Tuiangalie inasemaje. Wacha tufungue kitabu hichi alafu tuwaekee wenyewe inshallah, kama wataamua kunywa wenyewe au kumwaga wenyewe waache wafanye wanavyotaka. Sasa hii ni riwaya, naam, nambari 3683. Anasema tunaiacha sanadi. Istadhana Umar ibn al-Khattab, Umar aliomba ruhusa kuingia katika nyumba ya Mtume. Inarudia vile vile, wa indahu niswatu min Quraish yukallimnahu wa yastakthirunahu, wanazungumza na Mtume na wanazungumza maneno mengi, aliyat aswatahunna, wamenyanyua sauti zao, sauti ala sauti, juu ya sauti yake. Ajabu, yani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume. Lakini wanawake hawa wakawa wana ususuwavu wa nafsi, wanawake wa kisahaba hawa wananyanyua sauti zao kuliko sauti ya Mtume, na Mtume yuko pale pale hakuwakana. Nyinyi Ahlusunna mna kwa kweli mnamfanya nini Mtume Muhammad? Falamma stadhana Umaru, Umar alipoomba ruhusa, qumna fabadarna alhijab, walisimama wakakimbilia hijabu zao. Sasa faadhna lahu Rasulullah, Mtume akampa ruhusa. Fadakhala Umaru, Mtume Umar akaingia senema kabisa, yadhahaku, huku Mtume anacheka. Faqala adhaka Allahu sinnaka ya Rasulullah. Faqala an-nabi, Mtume akasema ajibtu min haula allati kunna indi, nastajabishwa na hawa waliokuwa pamoja na mimi. Falamma sami'na sautaka, subhanallah, waliposikia sauti yako, ibtadarna alhijab, wamekimbilia hijabu. Qala Umar fa anta haqqun ya ibna Rasulullah, wewe una haki zaidi ya kuheshimiwa Mtume. Thumma qala Umar, kisha Mtume Umar akasema ya adawati anfusihinna, enyi maadui nafsi zenu, atahibnani wala tahibna Rasulullah, mnaniheshimu mimi na mheshimu Mtume. Faqulna na'am, anta afadhu wa aghladhu min rasulillah, wewe una fujo zaidi na moyo wako ni mgumu zaidi kuliko Mtume. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume akasema ma laqiyaka shaitanu salikan fajja qattu illa salaka fajjan ghaira fajjik, shetani hakuoni wewe umepita njia fulani, basi isipokuwa yeye na yeye atageuza aende njia nyingine, hatakuja na njia ambayo wewe unapita. Umar, wallahi mashekhe nyinyi wa Ahlusunna wal Jamaa mtakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi gani mmemchafua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kiasi gani mmemchafua Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta mtume ambaye naona Umar alikuwa anaogopewa zaidi na anaheshimiwa zaidi kuliko mtume wenyewe, na mara nyingine wahi ulikuwa unakuja kwa Umar kabla kuja kwa mtume. Yani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio tunashangaa hivyo, kweli nyinyi mnaamini Qur'ani kweli na mnaamini sunna sahihi za mtume, au mnacheza sinema tu hapa za Kihindi? Tunakuombeni mtafakari juu ya haya shekhe. Tunaweka vitabu hivi na tunazungumza na wale wenye akili timamu, wale ambao kazi yao ni kujibu tu, kujibu tu, kupayuka tu, kupayuka tu. Tutaendelea kuwapuuza, hawana hadhi ya kuongea mambo ya elimu katika kombe hizi. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.